Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanasiasa maarufu kutoka nchini Tanzania Anna Tibaijuka. Anna Tibaijuka ameandika kupitia ukurasa rasmi wa Twitter kuhusu masuala ya utekaji, namna yanavyogonga vichwa vya habari nchini Tanzania. Pasipo kupoteza muda, nataka nisome hichi ambacho ameandika Anna Tibaijuka katika mtandao wa Twitter, na nukuu: utekaji bila kukomeshwa utazaa ugaidi, ni hatari kubwa kwa amani yetu. Mtu akikosea apelekwe polisi na mahakamani, haki itawale, la sivyo tunachezea na moto utatuangamiza sote. Tujitafakari na tujisahihishe. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika mwanasiasa maarufu kutoka nchini Tanzania Anna Tibaijuka katika mtandao wa Twitter kuhusu swala la utekaji. Na yeye kasema kwamba kuhusu swala la utekaji lazima likomeshwe, na lisipokomeshwa basi litazaa ugaidi. Amesema ni hatari kubwa kwa amani yetu, mtu akikosea apelekwe polisi na mahakamani, haki itawale, la sivyo tunacheza na moto utatuangamiza sote. Maneno mazito kwelikweli kutoka kwa profesa ambaye ni Anna Tibaijuka, mwanasiasa mkongwe kutoka hapa nchini Tanzania. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli. Thadei Mhabuka anasema katiba hatutaweza kupata kwa kuomba kupiga magoti. Lakini Rightness anasema mama, maneno yako huwa bado yanalindima masikioni kwangu. Lakini Optimist anasema profesa, katika kujisahisha jeshi lichukue nchi kwa miaka 5, tupumzike chuki na visasi vya kisiasa. Lakini Ndesa anasema hili ni jambo zito kweli. Wewe kama kiongozi wa zamani mwenye uzoefu mkubwa unashauri tufanye nini kama taifa ili kukomesha utekaji huu unaoendelea? Anauliza hapo Ndesa. Lakini Kagurusi anasema ni kweli profesa, na ninadhani kwa namna hii kundi la wasiojulikana tunalilea wenyewe. Lakini Farmer Advice anasema utekaji umeanza kwenye level au ngazi ya kitaifa. Sijawahi kusikia kiongozi yote wa kitaifa akikemea kwa muda wote huo. Lakini Theonest anasema panapofuka moshi zima moto chini. Mmoja aliliwa kusema hivyo miaka ya 90 katika ulingo wa sanaa ya muziki wa lege. Lakini Lutanuli anasema sio utekaji tu, ni ugaidi profesa, chini ya CCM mtandao. Lakini Krept anasema uhanga watekaji wakiamua kulipa kisasi ni ugaidi tosha. Mfano kaka yake amesema hapo, ametaja jina sitaweza kutaja. Lakini Amani TZ anasema labda Samia, siwezi kusoma tena hii message ametukana. Huyu mwingine anaitwa Big anasema tujitafakari. Lakini Full Tank anasema vinginevyo watu waambie wameficha ili uchaguzi ukipita warudishe, kama sivyo tutaonana wabaya, watu hawana cha kupoteza tena. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la mwana siasa mkongwe kutoka nchini Tanzania Anna Tibaijuka katika mtandao wa Twitter. Jina langu Dio TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Kutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.